Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahaba kiram na Waislamu wote watakaokubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Naam, watukufu Waislamu, bado tunaendelea kuogelea kwenye kitabu chetu Suwarun min Hayati Sahaba, picha kwa ufupi ya maisha ya masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa bado tuko katika kisa cha Abdullahi ibn Hudhafa as-Sahmi radhiyallahu anhu, tunaendelea lisimamia sehemu ambayo baada ya Abdullahi ibn Hudhafa kuifikisha barua ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa mfalme Kisra, na Kisra akaamrisha barua ile ifunguliwe na isomwe. Ghadhabu ilimpanda kama tulivyosikia. Baada ya ghadhabu akaamri, akaichukua ile barua akaichana bila kuelewa ujumbe kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na papo hapo akatoa amri, swahaba tupo nje. Wakamtoa kwenye ile sale kubwa, atupwa nje. Jamaa ghadhabu imempanda sana. Kosa mnalikumbuka, ati Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kuandika jina lake, alafu Kisra akaja baadaye. Yani angeanza barua akasema barua hii namwandikia, yani kwa Kisra kutoka kwa Mtume, na Mtume ameanza min Muhammadin Rasulullah, barua kutoka kwa Muhammad mtume wa Allah, ikawa hilo ni kosa. Acha ataniandikia hivi na yeye ni mtumwa wangu. Yalla, barua ikachanwa na sahaba akatoka amri wamtupe nje. Baada ya kutupa nje sahaba, wa huwa la yadri ma yafalu Allahu lahu. Na hii ndio akida yetu ndugu zangu. Katupwa nje, sikiliza mwandishi anavyosema, na sahaba hajui kile ambacho Allah atamfanyia. Hicho kitendo kitapita kwa nani? Jamani, tuko wote? Sahaba katolewa nje, mwandishi anasema hajui kile ambacho Allah atamfanyia. Hicho kitendo ambacho Allah atafanya kitapita kwa nani? Kwa mfalme Kisra. Yaani binadamu hana madaraka yeye. Kinachofanyika ni utashi wa nani? Wa Allah tu. Ndiye maana unaona Abdullah aliingia hana matatizo, hana wasiwasi, walielewa kisomo hichi. Unajua huo ni kiumbe tu kajifanya fanya na nini, kiumbe. Naam, akawa hajui ayuqtalu am yutraku hurran taliqa, hajui atauawa au ataachiwa ajendee zake. Lakinahu ma labitha an qala, lakini sahaba baadaye akasema yeye mwenyewe, yuko naongea mwenyewe ndani ya nafsi yake, wallahi ma ubali ala ayi halin akunu, wallahi sijali hali yoyote ile itakayonitokea, sijali hali yoyote ile nitakayokuwa ndani yake, baada an addaitu kitaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, sijali hali yoyote baada ya mimi kutekeleza jukumu la kufikisha barua niliyopewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sijali chochote kile.
Kakaa anasubiri hapo, jamaa mle ndani amevimbana, mishipa nini. Ah, sahaba kana barua nimeshaifikisha, si ndio jamani? Warakiba rahilatahu wantalaqa. Sahaba sasa kikubwa nimefikisha barua, kapanda kipando chake akaondoka. Barua imefika kufika, imefika tena mkono kwa mkono kama tulivyosikia huko, akaondoka zake. Walamma sakata Kisra al-ghadabu, walamma sakata an Kisra al-ghadabu, ghadhabu ilivyoteremka kutoka kwa Kisra, ghadhabu ikaisha. Amara bi an yudkhala alayhi Abdullah, akaamrisha sana, mwingizeni yule kijana Abdullah, mwambie aingie ndani. Hey. Falam yujad, toka nje hakupatikana Abdullah, hayupo. Faltamasuhu, wakamtafuta. Falam yaqifu lahu ala athari, hawakupata hata athari, hata trace kwenye alipita, tayari ameshaondoka. Ili neno la athari mara nyingi Waarabu walikuwa wanapenda kufata kwenye mchanga, mtu akipita panaenda panabakia ile ishara ya mchanga kwenye alipita, si ndio jamani? Jinsi farasi kama imekanyaga au punda hivyo, hata athari hawakupata, tayari ameshaondoka. Na hawa vijana kwenye mchanga wao ilikuwa sio kawaida. Fatalabuhu fi tariqi ila jazirati al-arabi, wakamtafuta katika njia ya kuelekea kwenye bara Arabu, njia zote wanapita. Fawajaduhu qad sabaq, wakakuta tayari ameshatangulia, ameshapita. Kila kwenye wanafika ameshakwenda tayari, kijana ameshapita. Falamma qadima Abdullah ala nabii sallallahu alayhi wasallama, Abdullah alipofika sasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akhbarahu bima kana min amri Kisra, akamweleza yaliyotokea kutokana na mambo ya Kisra na msimamo wake, watamziqihi alkitab, na namna alivyochana barua. Fama zada alayhi salatu wassalamu ala an qal, Mtume akuzidisha baada ya kusikia kwamba barua yake imechanwa, hawakusikia ujumbe, hakuzidisha isipokuwa alikuwa anasema tu, anaomba dua. Na dua ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam hakuna kizuizi. Masakha Allahu mulkahu, kama alivyoichana barua yangu Allah, na mimi nakuomba chana chana ufalme wake. Habari zimekwisha, chana chana ufalme wake. Amma Kisra, sasa huku kwa Kisra tunarudi sasa huku. Kisra yeye faqad kataba ila Badhana, aliandika barua kwa mfalme mdogo alikuwa anaitwa Badhan, naibuhu ala al-Yaman. Huyu alikuwa ni naibu wake, mwakilishi wake upande wa Yaman kwa Waarabu. Sasa unajua Kisra alikuwa ametawala sehemu nyingi, anakuja sehemu yako anakwambia amkubali uende chini ya amri yangu au tupambane vita, nikutoe niweke mwenyewe mimi nataka. Kwa hivyo wewe unaamua kufanyaje? Kusalimu amri, unakuwa unaenda chini ya Saubadhan alikuwa anaenda chini ya amri ya Kisra. Sasa Kisra akamwandikia barua huyo, anib'ath ila hadha ar-rajuli, sikia adabu, Tuma kwa huyo jamaa. Jamaa anakusudiwa hapo nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alladhi dhahara bil Hijaz, huyo amedhihirika huko Hijaz, ndio bara Arabu hilo. Rajulaini, mtumie watu wawili, jaldaini min indika, wenye nguvu kabisa, makomando wawili wenye nguvu kutoka kwako wewe. Wamurhuma, kisha uamrishe hivi, ayaatiani bihi, wewe ndo aniletee huyo mtu aje hapa. Yaani mtume apelekwe miguu haifiki chini, kibri, aje hapa.
Fabatha Badhanu rajulaini min hirati rijalihi, Badhan akatuma vijana wawili, makomando wawili, komando wale min hirati rijalihi, wale bora, yale wale makomando wenye kutegemewa kabisa, vijana ambao wamepata elimu sio kawaida. Ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wendo akamlete Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahammalahuma risalatan lahu, na yeye akawapa barua yake. Ya'muruhu fiha, anaamrisha na yeye Sabadhani, na yeye kidogo anaonyesha naye makali yake, na yeye anaamrisha ndani ya hiyo barua bi an yansarifa ma'ahuma ila liqa'i Kisra duna ibta'i, yani barua ikifika, nyinyi makomando njooni naye mumlete na aja kumbane na Kisra duna ibta'i, bila kusita wala kuchelewa. Yani mwenu kufika mbele, simama, pita hapa. Uongozi wa kidunia huo. Watalaba ila rajulaini an yaqifa ala khabari nabii sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa mjanja huyo. Baadhana akawaomba wale makomando wake wawili, yani an yaqifa ala khabari nabii, mtafute habari kuhusu huyo mtume huyo. Wa an yastaksia amrahu, na muulize ulize kuhusu mambo yake yakoje. Wa an yatiyahu bima yakifani alayhi min ma'lumat, kisha wakati watamleta watu wameshakusanya maalumat, wawe na habari tosha kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pelelezeni huko, mfute habari, visa vyake nini, lote mje naye na habari kamili, ili wamfikishie Kisra ripoti yenye kuenea. Kharaja rajulani yughidhani sayr, wakaondoka wale makomando wawili kwa haraka kabisa, hatta balagha at-Taifa, wakenda mpaka wakafika Taifa. Taifa hapo sana kwa wameshaingia kwenye bara Arabu huko. Fawajada rijalan tujaran min Quraish, njiani sasa wakakutana na wafanya biashara wa Kikuraishi, makafiri, wapenzi, maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasalahum, wakawauliza an Muhammadin alayhi salatu wassalam, bana mwewe mnaweza kuwa mnamjua mtu anaitwa Muhammad amedai utume ni hivi na hivi. Faqalu huwa fi Yathriba, wakaambia iko Yathrib, ndio ilikuwa jina la Madina zamani. Thumma mada at-tujaru ila Makkata farihin mustabshirin, basi ikabidi wale wafanya biashara wakenda Maka kwa furaha, mustabshirin, wakipeana habari njema. Sasa kuisha, sasa alijifanya, sasa alituonea sisi, sasa kuisha. Kisra, wewe unamjua Kisra, na ndio maneno yetu hayo, makhluk ni kiumbe huyu, kuisha Muhammad. Wajahalu yuhanniuna Quraishan, wakawa wanapeana hongera, wanawapa Makuraishi habari, hongera, habari njema bwana, tumekumbana na makomando huko bwana wa amri ya Kisra. Muhammad hivi tu mambo yake yakwisha. Wayakuluna, wanasema qarru aina, jamani furahini, tulieni kabisa. Kwa nini? Fa inna Kisra tasadda li Muhammadin. Sasa Kisra hivi sana anataka kusimamisha mambo yote ya Muhammad, wakafakum sharrahu, na atakutoshelezeni kutokana na shari yake, hamtarudi tena kusikia habari za Muhammad, kuisha. Najifanyaga imani imani. Sasa no. Waislamu wenzako hao ndio watakupiga vita. Tulimwambia sikii, Kalekalia imani, kuna nafasi zingine ndugu zangu, usifanye fanye mambo ya imani, ufanyaje? La haula wala quwwata illa billah. Haya, amma rajulani fayammama wajhaihima shatra almadina, basi ama wale makomando wawili wakaelekeza nyuso zao upande wa Madina, hata idha balaghaha, mpaka walivyofika Madina, laqiya an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, wakamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hey, kazi sasa hapo. Ehe, wadafaa ilaihi risalata Badhan waqala lah, wakampa barua kutoka kwa mfalme wao Badhan, na wakamwambia inna malikal muluki Kisra, hakika mfalme wa wafalme Kisra. Binadamu asubuhi anaenda chooni, anauma mafua, tokwa na kamasi, anauma majipu, anatokwa na usaa, eti yeye ni mfalme wa wafalme. Maana ule wengine wadogo mdogo mdogo ule ndio chini yake. Sasa yeye ni mfalme wa hawa wafalme wote, Kisra ndio cheo wanakitanguliza mbele ya mtume hicho. Kataba ila malikina, alimwandikia mfalme wetu, mfalme wa wafalme huyo, kamwandikia mfalme wetu Badhan an yab'atha ilaika man ya'tiyahu bika. Barua kamwandikia kiongozi wetu mfalme wetu Badhan ili atume kwako wewe watu watakao kuja kuchukua. Waqad atainaka litantaliqa ma'ana ilayhi, na tumeshafika ili simama sasa twende pamoja bila kusita mzee. Hapo kina Umar wako pembeni, kina Ali ibn Abi Talib wamekaa hapo, kina Khalid ibn Walid wanasikiliza tu makomando. Yani mtume anatakiwa bila kusita asimame hapo hapo aondoke. Wakaanza kumbembeleza mtume, akamwambia fa in ajabtana kallamna Kisra bima yanfa'uka, ukiitika ukapokea ujumbe wetu kwa usalama tukaondoka, sisi tunakuahidi tutakutetea kule, tutazungumza kwa Kisra maneno ambayo itakusaidia. Ewa alikuwa na adabu, hakubisha, ni kijana mpole, tutakutetea. Astaghfirullah. Wayakufu adhahu anka, na haya maneno yetu yanaweza kuwa sababu ya Kisra kuzuia maudhi yake kwako, hata kufanya kibaya. Wa in abaita, na ukikataa sasa, fahuwa man qad alimta satwatahu, bila shaka wewe unajua nguvu zake, wewe unajua, si habari unazipata, unajua nguvu zake. Ukikataa tu unajua nguvu zake, wa batshahu, na vipigo vyake, wa qudratahu ala ihlakika, na nguvu zake za kukuangamiza wewe, wa ihlaki qaumika, na kuangamiza watu wako wote. Cheza na Kisra wewe, kataa hapa uone, akiteremka hapa basi wewe mwenyewe utakufa na watu wote wanaua. Fatabassama Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume alikuwa anasikiliza akatabasamu kama kawaida yake, kana basima, alikuwa ni mwingi wa tabasamu, yani anasikiliza tu jinsi wanatatarika. Mtume akatabasamu sallallahu alayhi wasallama, waqala lahuma, akawaambia irji'a ila rihalikum alyawm, rudieni kwenye mmefikia leo, watia ghadan, kisha mtarudi hapa kesho. Kwanza teremsheni presha kwenye mmelala, rudieni mkalale hapo, maswabu wapelekeni, fanyie ikram kama kawaida, watarudi hapa kesho. Huyo ni nabii huyu, tulizeni jazba kwanza. Oh, nifike, oh, twende, mwendeni kwanza nyumbani mpumzike, maana mwende wageni, rudieni, mtarudi kesho.
Falamma ghadaw ala nabii sallallahu alaihi wasallam fil yawmi tali, walivyokuja wakamkia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya kufuata, qala la, wao ndio wa kwanza kusema, hal a'adatta nafsaka lilmudhiyi ma'ana ila liqa'i Kisra, ushajiandaa ili uende pamoja nasi ukakumbane na Kisra, ukaonane na Kisra, uko tayari? Faqala lahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akawaambia kwa utulivu, maneno mazito, lan talqiya Kisra ba'da al-yawm. Mtume akawaambia Kisra hamtakutanaga naye tena baada ya siku. Yaani pale kwenye mlimuonaga ndo hapo hapo hamtakutanaga naye tena. Ehe, falaqad qatalahu Allah, Mola wangu mimi Allah ashamuua. Wako Madina, habari zinapita kule kwa Waajemi. Mtume anawaambia wale makomando, Allah ashamuua, haithu sallata alaihi ibnahu, kiasi ambacho Allah amempambanisha na mwanaye Shirawaihi, anaitwa Shiriwaihi, majina ya Kiajemi hayo, fi lailati kadha. Allah alimtumia mwanaye anaitwa Shirawaihi fi lailati kadha, katika usiku fulani, min shahri kadha, katika mwezi fulani, akamalizia mtoto wake aliyemzaa. Fahaddaqa fi wajhi nabii sallallahu alaihi wasallam, wakamkazia macho mtume. Unasikia? Wakamkazia macho mtume. Wabadati dahshatu ala wajhaihima, mshangao mkubwa ukaonekana usoni kwao, yani jamaa wanachanganyikiwa. Waqala atadri ma taqul, hivi unajua maneno uko unasema wewe? Unajua uzito wa maneno uko unasema? Unajua uzito wake wewe Kisra? Unajua uzito wa maneno uko unasema wewe? Acheni kuhatarisha bwana. Anaktubu bidhalika libadhan, tuyaandike, tumwandikie mfalme wetu Badhan afikishe ripoti, tuandike. Si ndio tushatoto za watu hivi? Ni aseme basi ndio ni qala na'am, tunakwambia andikeni, fikisheni habari. Waqala la, wakamwambia Mtume akasema waqula lahu na muandikie huyo mfalme wenu Badhan, inna dini, mwambie dini hii ambayo nilikuwa nafundisha, sayablughu ma wasala ilaihi mulku Kisra, itafika na kupita kote kwenye ufalme wa Kisra unafikia, yaani huko kote mimi nitapita huko. Andikeni, wekeni katika nani, kibri ya imani hii. Tena mwambie pote itafika huko. Wa innaka in aslamta, kisha mwandikie mfalme wenu, mwambie ukislimu wewe Badhan, a'taituka ma tahta yadaik, vyenye viko chini ya mkono wako nitavikupa vyote, wewe utaendelea katika ufalme wako, unamiliki hivyo hivyo, kwa sharti ukifanyaje? Slim, takuacha nafasi yako. Wa mallaktuka ala qaumika, nitakufanya wewe kuwa mfalme kwa watu wako. Sasa rudieni, pelekeni ujumbe. Wewe akamwambia nende wapi? Ondokeni. Maswahaba wako kimya tu, walikuwa wanasubiria, maana wako vijana ambao wako tayari. Kharaja rajulani min indi rasuli sallallahu alayhi wasallama wa qadima ala Badhana wa akhbarahu alkhabara. Wale jamaa wawili wakaondoka wakaelekea kwa mfalme wao Badhan. Wakafika kwa Badhan wakampa ile barua, Wa akhbarahu al-khabara, akamweleza habari yote. Bwana amekataa, katwambia kwamba na Kisra eti kishakufa, bwana anaoga. Eti Kisra. Yaani utawaza malakul maut anamuokopa. Ametueleza, wakamweleza habari zote. Faqala Badhan, kiongozi kila siku ni kiongozi, kainama akasema, la in kana ma qalahu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam fahuwa nabii, ikiwa aliyoyasema huyo Muhammad kama ni kweli, atakuwa kweli ni mtume, atakuwa ni nabii wa Allah. Wa in lam yakun kadhalika, na kama sio kweli ni mchezo yuko anafanya, fasanara fihi ra'yan, tutajifunza la kufanya, tutajifunza la kufanya. Falam yalbath an qadima ala Badhana kitabu Shirawaihi wa fihi yaqul, hapakupita muda barua ikamfikia Badhan kutoka kwa Shirawaihi, mtoto wa nani? Wa Kisra. Wa fihi yaqul, ndani yake hiyo barua anasema hivi, amma ba'd, kijana huyo sasa amekuja na damu mpya. Faqad qataltu Kisra, nilimuua mimi Kisra. Msio kafiri Kisra unakuaga. Anajigamba baba aliyemzaa nimemuua mimi. Yaani anakuambia na wewe ukisoma hii barua kama nimemuua baba wewe. Yaani ni uslubu za terorism hii, anakutisha. Nimemuua mimi Kisra. Walam aqtulhu illa intiqaman liqaumina, na sikumuua isipokuwa kujilipiza kisasi kwa ajili ya watu wetu. Faqad istahalla qatla ashrafihim, alikuwa ameshahalalisha kuwaua watukufu miongoni mwetu. Kila mwenye akipanda juu anaua, akiona huyu mtu anakuja kuja anasifika na nini anaua. Wasabya nisaihim, na kuwafanya watumwa wake zao, yanakishakuua mke na nini anachukua na mali zote. Wantihaba amwalihim, na kupora mali zao. Nikaamua mimi nimuue. Fa idha jaaka kitabi hadha, ikikufikia barua yangu hii, mwandiko wangu huyu, fakhudh litaa mimman indaka, hapo hapo chukua kunitii, jambo la kunitii hapo hapo, nifuate mimi unitii, huo unafikisha amri zangu kwa hao wenye wako chini yako. Tawala wamefanyaje? Imebadilika. La, fama in qaraa Badhanu kitaba Shirawaihi, Badhan alipomaliza tu kusoma barua ya Shirawaihi, hatta tarahahu janiban, akaitupa pembeni ile barua, wa a'lana dukhulahu fil islami, na pale pale akatangaza kuingia kwake katika dini ya Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Huu ndio Uislamu. Yaani kadiri unavyopigwa vita ndio anatufanyia propaganda. Wauaji, magaidi, watu ndio wanaingia tu, watu wanaingia. Tena wenye kuingia sana wengi Muislamu, vijana, au sio jamani? Sana vijana. Maana Uislamu ndio dini hata kesho iko na fitiri kwa mustakbal. Leo naenda kanisani huko Maulaya, kiingia kanisani, kanisa wazi mzee. Tena wazee watatu, moja kule, mwingine kule, mwingine huko. Kanisa inajaa siku ya Noeli, ndo anakuja kama sherehe, sio kama kanisa kuja kusikia neno kama sherehe. Mwisho wa mwaka inajaa kama sherehe. Baada ya hapo wasalam. Na misikiti kule inajaa kila sala mara tano, watu wanajaa. Jamaa kaslimu. Wa aslama man kana ma'ahu min al-fursi fi biladi al-Yaman, wakaslimu watu na Waajemi waliokuwa wanaishi Yaman, Wafursi, watu wa kabila la nani? La Kisra, na wenyewe wakaslimu kuona kiongozi ameslimu. Sheikh anatuambia hadhihi qiswatu liqa'i 'inda Abdullah ibn Hudhafa li Kisra Maliki al-Furs. Hiki ndicho kisa cha Abdullah ibn Hudhafa kukutana na mfalme wa Waajemi. Fama qiswatu liqaihi liqaisar azimi Rum. Sasa kikoje kisa chake cha yeye kukutana na Kaisar mfalme wa Roma kilikuwaje? Hicho ndugu zangu Waislamu, itakuwa ni siku yetu ya kesho ndo tutaendelea bimashiatillahi tabaraka wa taala. Subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.